Matumizi ya VPN kinyume na sheria, unaweza kukutana na adhabu ya jela mwaka mmoja au faini ya Tanzania shilingi milioni 5. Na watu wanauliza kwa nini imekuwa hivi? Sababu ni kwenye nchi yetu na baadhi ya nchi huwa wanazuia baadhi ya maeneo kwenye internet kuyatembelea kwa sababu maalum na za muhimu pia, kama kulinda tamaduni, maadili na vitu vingine kama hivi. Sasa inaonekana watu wanaendelea kutembelea hizo sehemu kwa kutumia VPN. Mfano wa sehemu hizo nadhani wengi tunazifahamu. Kuna Kimambi, ni Kimambi, Mange Kimambi application na site nyingine zinazojihusisha na maudhui machafu machafu. Sasa watu wengi wanauliza, okay, wataniweka jela mwaka mmoja na watanitoza hiyo milioni 5, lakini watajuaje kama natumia VPN au nimeconnect kwenye VPN? Hiyo ndo point ya hii video na mambo mengine muhimu sana tutazungumzia kwenye hii video. Ni video sahihi sana kwa huu wakati. Unaweza ukalike video, ukasubscribe, kwa sababu unachotakiwa kufanya muda huu ni kutazama video na kuniazima hilo sikio, au mengine kusubscribe na kulike ni ziada tu. Cha kwanza, watajuaje kama unatumia VPN au TCRA? Au je, wanaweza wakagundua kuwa unatumia VPN? Kwa sababu kwenye maelezo yao pale hawajasema wamegundua watu wanatumia VPN, wamesema tumegundua unaweza uka access hizo sehemu walizokataza kwa kutumia VPN. Swala ni kwamba hawawezi wakagundua TCRA kama unatumia VPN. Usifurahi, lakini wanaweza kushirikiana na mitandao, sio wanaweza wata na wanashirikiana na mitandao ya simu ili kugundua kuwa mtu ameconnect na VPN. Unatumia Vodacom, unatumia Airtel, unatumia Tigo, unatumia Halotel. Hiyo mitandao yote itafanya kazi na TCRA kugundua kuwa unatumia VPN. Lakini video ndiyo kwanza inaanza na VPN utatumia kama kawaida, usiogope. Nitakudadavuria vizuri ile announcement ya TCRA inachomaanisha, kwa sababu ile bado wameposti watu wa habari, na tunavyojua watu wa habari ni wajanja wajanja kwenye kuandika kichwa cha habari, lakini si walichomaanisha wao TCRA. Walimaanisha matumizi ya VPN kinyume na sheria ni kosa. Kinyume na sheria ni nini? Maanake kutembelea sehemu zilizozuiliwa kutembelea, ambazo sehemu hizo hata usipotumia VPN, ukitumia kitu chochote unachokijua wewe ukazitembelea, bado ni kosa. Wametoa fomu ambayo unaenda unajaza VPN yako pale. Mimi natumia Thunder VPN. Okay, unaandika hapo unatumia Thunder VPN, andika IP address ya hiyo Thunder VPN utakayopewa baada ya kuconnect na hiyo Thunder VPN. Utaijaza pale, utaandika port, kila kitu, alafu utaandika, utaweka kitambulisho, majina na namba yako ya simu, utasubmit hiyo form. Nitakupa link kwenye description pia. Ni website ambayo unaenda kujaza hiyo form. Ukijaza hii fomu inamaanisha nini? Maanake utakuwa umesajili VPN yako unayoitumia na matumizi yako. Kwa hiyo mtandao wa simu wakiona IP address imechange, wataona imechange kwenda IP address ambayo pia uliiweka kwenye form. So hujafanya kitu kibaya, umechange IP address. Okay, maana yake umeconnect VPN, lakini IP address ni ile ambayo uliripoti kule kwenye form. Na pia kwenye form pale unajaza kwa nini natumia VPN. Kwa mfano mimi huwa natumia VPN kwa sababu moja kubwa ambayo nimekuwa nikielezea tangu miaka miwili iliyopita huko nyuma na channel, inaongeza speed. Kuna baadhi ya sehemu ukitembelea unaweza kukuta haiko stable, lakini ukiweka VPN mambo yanakuwa safi. Pia protection online si sehemu nzuri sana. Kama unafanya biashara na mambo serious kwenye mtandao, utagundua online si sehemu salama sana, so inabidi uwe na kinga. Kinga ni nini? Ni VPN. Kwa hiyo nitajaza sababu zangu pale, nitajaza IP address na jina la hiyo VPN. Hapo nitakuwa ninatumia VPN kihalali. Lakini kama hautajaza hiyo form alafu IP address ikachange, maana yake wewe umeconnect VPN. Hawajui umeconnect ili ufanye nini, lakini ni kosa. So iko hivyo. Na pia hata wewe ambaye utajaza hiyo form, hakikisha unatumia VPN ambayo utaijaza kwenye hiyo form always, kwa sababu siku ukiconnect VPN alafu IP address ikatokea nyingine kule, maana yake wewe sasa na wewe umeconnect. Lakini pia ukiangalia kiundani unakuta bado hii form haina mantiki sana, kwa sababu bado hawajui nitachokufanya baada ya connect hiyo VPN. Sawa, nimesajili VPN yangu pale. Je, kama nikitumia kutembelea Mange Kimambi application baada ya kuconnect hiyo VPN niliyoijaza kwenye form ambayo wao wanaona kama ni halali, bado ilikuwa ni vile vile, so it make no sense. Lakini angalau wamejaribu kufanya kitu kizuri na maelezo muhimu ndio hayo. Pia take care bana, tii sheria. Mwaka mmoja ni mwingi sana ambapo unaweza kufanya mambo ya muhimu. Pia milioni 5 ni pesa nyingi ambazo unaweza kufanya mambo ya muhimu, so usiruhusu kitu kidogo kikuharibie mambo. Okay? Mimi naitwa Ruby Panther na hii inaitwa Vinei TV. Ciao.